Let us pray. Baba wetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, Baba wa rehema, mtumishi wako yuko hapa, Baba wa mbinguni, ukamtumie kama upendavyo. Baba wa rehema, ni asante, yeye ni chombo chako, sisi tunasikiza, tuomba mioyo yetu ikawa wazi na ukamtumie kama upendavyo. Kwa mwanao Yesu Kristo tuomba tukiamini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pande hii mko sawa. Hizi tatu wacha tusikie. Nyinyi msiongee yenye kuna down here. Bwana Yesu asifiwe. Aya, kanisa yote sasa, lakini najua hata mimi nataka niongeze volume. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Asante sana. Asante sana. Kwa majina naitwa Mr. Nyenze. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambao ameweza kunipea Mwenyezi Mungu ili nikaweze kuleta neno ambayo inatoka kwake, na naamini ya kwamba hatutatoka hapa kama vile tumeweza kuingia. Kabla tuende kwa neno, asante sana Mrs. Mwimi. Nimekuwa siko na nyinyi kwa mwezi mzima. Kwa mwezi mzima nimekuwa likizoni, na nashukuru Mungu kwa sababu amenilinda wakati nimekuwa out of this town. Na amenilinda, nimerudi nikiwa salama. Na hata nilikuwa naongea na watoto asubuhi wakaniambia, "Daddy, umeongeza weight." Nimeongeza kidogo. Asante. Thank you so much. It's always good to relax, eh? Unaenda una refresh, unakuja ukiwa at least umeangalia ni wapi unatakana ufanyie Mungu zaidi kazi, unaangalia mambo yako ya familia. Si ni kweli? Si ni kweli? So kwa sababu nimerudi, naomba tu usalimie mwenye umeketi na yeye. Hiyo ni salamu za Mr. Nyenze. Mr. Mugo, kuna mtu umesalimia? Asante. Haya, tunataka tuende kwa neno. Na neno la leo ni kuhusu misingi. Misingi. Misingi kuna wakati mwingine inatingika. Kuna misingi wakati mwingine inasimama imara. Na leo tunataka tu tujifunze kidogo kuhusu wakati misingi yetu kama Wakristo inapotingika, tunastahili tufanye namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, misingi ikitingika tunastahili tufanye namna gani? Na kabla tusome neno letu la leo ambao tutasoma kutoka katika kitabu cha Zaburi 11 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kabla tusome, nataka tu kuambia kitu moja. Mimi nimebahatika kukua, nilikuwa hapa hii kanisa ikijengwa. Na nakumbuka wakati huo tulikuwa na viongozi hapa kama kina Paul na kina Kiapi, na tulikuwa tunakuja weekday. Na nakumbuka tulikuja weekday, kulikuwa ule fundi main, na tulikuwa wakati huo tunajitoa kama kanisa. Tunaambiwa kuja na wheelbarrow, kuja na nini. Siku hiyo nakumbuka Mzee Njoroge alikuwa na Pinjot. Ilikuwa 504 ama ni 404? Mzee Njoroge 204. Good. Na nashukuru sana kwa sababu tulikuwa tunajitoa, fundi anaangalia msingi mahali imefika, chuma zinaletwa hapa na lori zile chuma kubwa. Na tukaendelea na ujenzi, tukaendelea na ujenzi. Wakati kanisa iliisha, kabla tuweke ceiling, tukaanza kukalia zile mbao ambazo tulikuwa tunatumia pale nje. Zile mbao zilikuwa zinakanyangwa na mafundi. Ndio tulikuwa tunaweka mawe, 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 tunakalia, ibada inaisha. Tukatoka hapo tukaambiwa tununue hizi viti. Kiti moja ilikuwa inatoka 6,000. Na tukaambiwa wakati huo na Elder Paul ati tutaandikiwa majina yetu. Hatujaiandikiwa mpaka leo. Lakini Mungu alikuwa na sababu, si ni kweli? Hakutaka tujitukuze ati Nyenze ameshikania na mtu mwingine wamenunua viti, si ni sawa? Wakati huo mzee Mtinda pale ndiye alikuwa treasurer. Alikuwa ana authorize hii ceiling inawekwa. Mnaona hii ceiling iliwekwa miaka hiyo yote na bado iko. Bwana Yesu asifiwe. So misingi ya hii kanisa iko imara kwa sababu kuna fundi alikuwa anasimamia. Na ndiposa hata mpaka mwaka hii miaka zaidi ya 20 bado tuko hapa na tunaendelea kuhudumu kwa hii kanisa. Imagine ungekuja la Sunday ukute hii ukuta imepasuka kidogo, halafu ukuje tena leo ukute inaendelea kuongezeka. Tukiwa kwa ibada hamungekuwa mnasikiza kenye kinaendelea.
Ukisikia tu speaker imefanya kama wakati mwingine zinafanya kwa, unafikia ni ile ukuta inaenda. Si ni kweli? So tutakaa hapa na wasiwasi. Kwa hivyo hata kama sisi kama Wakristo, wakati mwingine tunapata misingi yetu inaweza kutikika, inaweza kutingizwa, inaweza kuharibika. Tunapitia challenges nyingi sana kama Wakristo katika hii ulimwengu ambao tunaishi. Tunaambiwa kwamba tunatakana tujue wakati misingi yetu inatingika tunaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka tusome hapo ndio tujue suluhu yetu iko wapi. Ndio nimalizie mahubiri niketi. Zaburi 11:1-3. Bwana ndiye niliye mkimbilia. Mbona mnaniambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani kwenu? Maana tazama, wasio haki wanaupinda huta, wanaitia mishale yao katika upole, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Haya, hapo ndio hapo. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya? Hiyo ni swali imeulizwa. Na jibu yake, jibu ya hii iko katika verse 1. Tupeleke katika verse 1 ya hiyo Zaburi. Bwana ndiye niliyemkimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Tutatakana kama Wakristo wakati misingi yetu imetingika, tunakimbilia Bwana. Na tutakimbilia Bwana kwa sababu ya nini? Kwa sababu ni katika Bwana tu ambao tutaweza kusimama imara tena. Na kukimbilia kwa Bwana ni kukimbilia kwa Bwana katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Katika nini? Maombi. Kwa hivyo sasa mahubiri yangu leo ni kuhusu hizo vitu mbili tu. Wakati misingi yetu inaharibika, wakati misingi yetu inatingika, tunakimbia kwa Bwana katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwaya wakaweza kutuimbia kwa sababu wakasema nini nguvu, nini na nguvu. Wala kwaya wenye wako hapa simama, hata kama una uniform, simama tu. Simama tu haraka haraka kwaya wenye wako hapa. Juu naona wengine sasa wameanza kutoka toka nje tukimaliza kuimba. Sasa hiyo mmejishtaki. 1 2, ushindi na nguvu. 1 2 3 go. Asante. Tunaweza appreciate, eh? Maombi ni kitu ya muhimu sana katika kwa Mkristo. Maombi ni kitu ya maana sana. Tusipoomba wakati misingi yetu inatingika, tutakuta tunapotea. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa kwamba maombi ni nini? Maombi ni ile hali ya mimi kama John Nyenze kwenda kuzungumza na Mungu, kuwa na mazungumzo na Mungu moja kwa moja. Moja kwa moja tunaenda kuzungumza na Mungu. Kama vile mtoto huwa anaenda anazungumza, anakuwa na mazungumzo na baba yake. Nakumbuka last term kuna mtoto wangu last born ako form 2. Alikuja akaniambia anataka uniform. Uniform ya Saint, inaitwa Saint what? Hii mambo ya scout hii inaitwa St. John's Ambulance. Na nikamwambia, akaniambia shule wanataka 6,000. Nikamwambia Pesh, saa hizi sina, vumilia, enda shule. Na ukikuja mid term nitafanya nini? Nitakununulia. Pesh wakati amekuja mid term juzi, na ako hapa kanisani, watoto wangu wote wako hapa leo. Nikamwambia mama yake, tukaongea naye na wakakimbia pale showground. Wakaenda wakanunua hiyo uniform na Pesh akashukuru sana. Na uzuri wa kuvumilia vile alivumilia, kwa sababu aliongea na baba yake vizuri bila unajua vile unaongea na Mungu ni vile mtoto anaongea na baba yake. Imagine Pesh angeanza kulalamika. Angeanza kuniambia daddy wewe unipendi. Na ujue tumepata advantage. Tumepata uniform na ya 30 50. Na ile ya shule niliambiwa 6,000. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri wa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu makofi. Yeah. So nikaambia Pesh, hiyo balance nitakupeleka KFC shule zikianza kufurudi. Sasa kesho nitapeleka Pesh KFC kwa sababu alivumilia na tukasave pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tunaomba Mungu, tunanyenyekea kwa Mungu kwa sababu ni baba yetu. Na tukinyenyekea kwa Mungu, tukienda kwa maombi, katika maombi tunafanya mambo mengi sana. Moja, tunashukuru Mungu. Ya pili, tunamuinua Mungu. Ya tatu, tunatubu na kujitakasa makosa yetu. Ya nne, tunaleta hoja zetu na za wengine kwa Mungu. Na ya tano, Tunaomba kuhusu kukua katika kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Abuweka hapo Mathayo 21:22. Mathayo 21:22. Na yoyote mtakayoyaomba. Angalia pale vile Mungu anasema mtakayoyaomba. Sio jambo moja utaomba. Si hapo ni plural, ni mambo mengi. Yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtayapokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuonyeshe hapo Wafilipi chapter 4 verse 6. Wafilipi chapter 4. Msijisumbue kwa neno lolote, mbali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na nani? Simuseme na sauti. Na Mungu. Si ni kweli? So leo nataka kufanya vitu tatu, tukuwakumbusha vitu tatu. Misingi yetu inaweza tingika kwa mambo mengi sana, lakini leo nataka tuangalie kwa the next 10-15 minutes mambo ambayo yanaweza fanya misingi yetu itingike, ili tukienda kuomba unakuta maombi yetu tunaomba ni kama hatujajitolea kabisa. Ukikuja hapa kama ni kesha na upige makoti hapa uombe, kusikuwe kuna kitu ambayo inakuzuia kupeleka hoja zako kwa Mungu. Kwa hivyo tukiangalia ya kwanza ni kuamini mambo ambayo ni ya nyakati. Kuna watu ambao wakienda kuomba Mungu bado kuna mambo ya nyakati ambayo inawasumbua akili. Mtu anakumbuka mambo ya nyakati anasema, ai, kuna kitu ilitendekea babu yangu na naona kama ndio inanisumbua. Sasa ukienda kuomba, hata kama wewe ni Mkristo, unakumbuka kuna mambo ambayo yanakusumbua katika moyo wako. Na tunakuja mbele yenu tukiwaambia kwamba, nakuja mbele yenu na mbele yangu nikisema kwamba tuweze kuomba Mungu ile mambo ambayo ni ya nyakati ya zamani yasiweze kutuzuia sisi kama Wakristo kuenda mbele za Mungu na kufungua roho zetu na kuongea na Mungu wetu, ambayo mambo hayo moja ni familia zetu. Kuna wakati mwingine unakuta kwa familia, mimi kama Nyenze nasema kwetu kwa familia yetu tunakuanga sisi kazi yetu ni fulani. Kwetu hakujai kuwa na profesa. Unakuta kwa familia kuna watu wengine ni maprofesa wote lakini hawafanyangi kazi. Na unasikia mtu akisema kwetu tunasoma sana lakini hatupatangi kazi. The power of the tongue. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine anasema jina langu naitwa Thuku. Thuku. Thuku aliitwa jina kwa sababu ya babu yake. Babu yake alikuanga pengine mlevi. Babu yake pengine alikuanga ana mabibi tano. Pengine bibi yake alikuanga mtu wa fujo. So unakuta Thuku akiwa hapa akiendelea kuomba bado anakumbuka hii jina yangu, hata akiulizwa ni nani anaogopa kusema Thuku kwa sababu anajua ilikuwa mwenye alikuwa anaitwa hiyo jina alikuwa na. Lakini kitu moja tunataka tuambiwa na Mungu hapa ni kwamba sisi tukienda kuomba kwa Mungu tujue sisi ni watoto wa Mungu. Mungu aliweza kukufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Na wakati alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu, aliweza kutulipia ndeni zote. Aliweza kudisconnect kila kitu. Unakuta kwamba mimi kama Nyenze kuna wazazi ambao waliweza kunizaa, lakini Mungu ndiye aliyeniumba, kwa sababu hao wazazi kazi yao ilikuwa kushikanisha tu hii mkono ikashikanishwa na hii mguu ikashikanishwa na macho, kukakuwa mtu anaitwa Nyenze. Lakini the spirit in me ni Mungu alipeana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tusijipee wasiwasi tukienda kuomba kwa Mungu wakati misingi yetu imetingika. Tukienda mbele za Mungu twende tukijua kwamba sisi ni watoto wa Mungu, na kama kuna jambo litendeka kitambo kwa sababu ya sisi, Mungu wetu akumbuki hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanasema mimi katika familia yetu ama katika ukoo wetu tukifungua biashara haiendelei. Ikifika mahali tunafunga, tunafungua, tunafunga ingine, kwa sababu wewe kwa akili yako umeweka watu wenu, familia inaenda namna hiyo. Kuna watu wengine wakifika mahali wanasema kwetu kwa familia yetu tukifika miaka 50 tunaanza kupatwa na ugonjwa wa pressure. So ukifika miaka 49 unaanza kutafuta makemistry zinauzanga dawa za pressure. Sasa niambie, ukianza kwenda kuomba Mungu wakati uko na hitaji ama wakati unataka kuzungumza na Mungu, kushukuru Mungu, utaweza kujitolea kweli? Bwana Yesu asifiwe. Utaweza kujitolea? Kwa hivyo tunaambiwa kwamba makusudio ya Mungu ni kila kiumbe kinachomwamini kuendelea na kufurahia katika maisha ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. That is makusudio ya Mungu. Mungu hana attachment ya kwenye tumetoka, na ndio maana tunaambiwa kwamba wakati misingi yetu imetingika, wakati tunapitia challenges in life, tukienda kuomba Mungu ili asikie hoja zetu, tuweze kukumbuka ya kwamba Mungu hakumbuki mambo ambayo yalitendeka hapo mbeleni. Na tufungulia Waefeso chapter 1 verse 11. Waefeso chapter 1 verse 11.
Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi. We are inheritance of Christ. Christ akifanya inheritance hapa hakuna mahali amesema sisi ni watoto wa babu zetu ama wa ukoo wetu, huku tukichanguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri ya mapenzi yake. Tufungulie pia Zaburi 37:4. Zaburi 37:4. Nawe ujifurahishe. Mungu anataka tufurahie katika wokovu, katika Bwana, naye atatutimizia haja za moyo wako. Na kuna ingine ile Reverend Kitule anapenda sana. Aliniambia kuna Reverend mwingine wao huko nyumbani anahubiringi kila wakati kuhusu hiyo verse. Jeremiah 33:3. Jeremiah 33:3. Niite. Tusome wote kanisa. Si ni Mungu anasema hiyo? So tujitolee kwa Mungu, tukiomba Mungu atasimamisha tena misingi yetu iliyotikishwa ambayo ni imani yetu. Kwa hivyo hiyo ni point ya kwanza. Naenda kumaliza mahubiri, kwa mkuwe very careful. Ya pili, sisi kama Wakristo, AIC Shabab, ibada ya tatu, tunapitia changamoto nyingi kila siku. Sasa ya pili ambayo inaweza fanya tusiende kwa Mungu na kwa maombi wakati tumepitia kutikizwa ni changamoto za kila siku. Sisi kama Wakristo tunapitia changamoto nyingi sana kila siku. Unaona mambo tulifanya last week, kulikuwa hakuna kazi inaendelea. Wakati mwingine unasikia kuna magonjwa yanatushika. Kanisani hapa tumekuwa hatuna upendo. Nikiona mtu fulani ninamuona hivi, imagine umekuja maombi Wednesday, lakini kwa sababu Mrs. Muhimu sitaki kumuona, nikikuja kwa maombi wakati tunaambiwa twende mmoja mmoja mmoja, unafikiria utaenda concentrate kwa maombi? So tunaambiwa kwamba sisi kama Wakristo kuna zile vitu ambazo zinatuzuia tukienda kunena na Mungu tusiweze kuconcentrate. Na ndiposa unaona tunaomba maombi na saa nyingine Mungu hasikii maombi yetu kwa sababu we are not true. We are not, hatuendi kujitolea kwa Mungu katika ule upendo. Tumejaa chuki, tumejaa fitina. Kama saa hizi kuna mtu pengine anangojea ibada ikiisha enda, we kuja, kuna kakitu nimesikia. Kanisani kwa sababu kuja tulete mambo yetu kwa Mungu. Si Bwana Yesu asifiwe. Na tutaendelea kushukuru pamoja. Wakati mwingine unakumbuka ya kwamba saa hizi familia zetu, most of the parents hawaachi kitu inaitwa will. Hawaachi kitu inaitwa will. Kwa hivyo parents wetu wakati wameondoka katika hii dunia na wajukuu na our grandparents, unakuta kwamba watu wanaanza kupigania mashamba. Hizo ni changamoto ambazo zinapata Christians. Unapata pressure zimeongezeka katika wapi? Badala watu wameconcentrate na mambo ya dunia, mambo ya kuangalia personal challenges kuliko waende kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine sisi kama Wakristo unasikia kuna kazi inapatikana, kampuni fulani inaandikana, lakini wewe ni Mkristo, mtoto wako anatafuta kazi. Kama mwezi wa 4, mwezi wa pili, kama mimi kama familia, kwa sababu hata mimi nikihubiri hapa misingi inaweza nitingiza. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda tukakuwa kuna kazi imeadvertisiwa mahali, na tukaenda tuka-apply, lakini tukauliza mtu fulani, tunaweza tuulizia hii kazi kama tunaweza pata. Nikaenda nikaambiwa hii kazi inapatikana, lakini ukitaka kazi utatupea 300,000. Bwana Yesu asifiwe. Mimi unajua naanza kuona aje, si niende nichukue loan ya 300. Nikiimagine huyu mtoto akipata hii kazi, at least within 6 months hiyo pesa itakuwa imeingia. Unaona nimefanya mahesabu zangu. Sasa nimesahau kwamba nikaenda nikaita mtu yangu Mrs. NYENZE, nikaconsult, akaniambia tungojee Mungu. Tupigie Yesu makofi. Changamoto za kila siku. Acha nikunywe maji. Wakati mwingine tukitembea huku nje kwa hizi posti za stima, ndio siku hizi hakuna za simu, simu siku hizi ni wireless. Unaona kibao imeandikwa pale, mimi unakuta NYENZE ako na ugonjwa kanamsumbua. Kazini nimetafuta promotion nimekosa. Lakini mimi ni Mkristo. Nikienda pale kwa kibao naona biashara yangu inaendelea vibaya, bado sisikii vizuri, natafuta promotion kazini. Unaona mganga kutoka Kitui 0722.
Sasa naangalia hiyo kitu hivi. Lakini tunaambiwa misingi ikitingika, twende wapi? Kwa maombi. Misingi ikifanya nini? Misingi ikifanya nini? Twende wapi? Wacha niwapee mfano tu kidogo. Mwezi wa 5 kuna rafiki yangu ambao nitawaambia kazi yenye anafanya saa hizi. Nilienda mahali ambao alikuwa anahubiri na akakuwa anatoa ushuhuda. Na akakuwa kabla okoke alikuwa anakunywa bangi sana. Alikuwa anakunywa bangi sana. It's a true story. Na ni hapa Nakuru lakini sio hapa Shabab. Na wakati aliokoka akapelekwa katika process ya spiritual karibu miezi 3. Penye alipelekwa hiyo process, akakuja akaanza kwenda breakfast meeting kwa church, lunchtime hour, na anaenda kesha kila Friday. Miezi 6, miezi 7, mwaka mzima akakuwa akiomba Mungu. Lakini mambo yenye alikuwa anaomba hakuna kitu alijibiwa. Amekuwa anakunywa bangi, alikuwa mtu wa dunia na hakuwa anakosa pesa hata za kununua hiyo bangi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati aliokoka akaanza kutuambia alikuwa anafikiria ni kama mtu akiokoka Mungu analipishanga makosa yote alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa akaamua siku moja ataachana na hiyo wokovu na kila kitu. Na akafanya hivi. The next day akaenda kwa ile nyumba tu walikuwa wanaenda kufanya nini? Walikuwa wanaenda kununua bangi. Akaenda akaingiza mkono vile wanaingizanga wapi? Walikuwa wanaingiza kwa lock, wanafungua. Wakati alienda alisikia tu German Shepherd zimekuja na ni saa 5 ya usiku. Aoni nini inakuja. Akaambia Mungu wangu, nipee tu one more chance nitubu makosa yangu. Akapiga makoti. Na dogi zinakuja German Shepherd zile kubwa. Akajua hapa nitamalizwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati aliangalia anaona kuna dogi moja inasukuma zingine, inasukuma zingine. Baadaye ndiye alikuja kusema huyu alikuwa Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. So kutoka siku hiyo akangojea Mungu. Akasema wacha ningojee Mungu. Saa hizi as we talk ni assistant pastor wa one of the biggest churches in Nakuru. Tupigie Yesu makofi. Na anaendesha gari, zile vitu tu alikuwa anaomba Mungu zote anapata. Sio ni Mungu? Sio ni Mungu? Tusome Warumi 12:12 ndio niende ya mwisho. Tutamaliza mahubiri mapema leo. Kwa hivyo ukae ukishika hizo vitu zote. Tuko ya pili tunaenda kumalizia. Kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri, mkidumu katika kusali. Msimu wako ukifika na kuambia, msimu wako ukifika Mungu atakumbuka. Msimu wa peshi, mtoto wangu ulifika akapata uniform. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa wakati wa kugojea akiwa pale shuleni. Watoto, wazazi wengine wakituma pesa 6,000 wananunua nini? Uniform. Mtoto wangu anawaambia mimi nangojea dada yangu, babangu najua huwa andanganyi. Na wakati alifika kitu ya kwanza tu hata kabla afike home amepata uniform. Mungu anatuambia tu tusubiri. Tusubiri tu. Msimu wetu ukifika Mungu atatuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako msimu wako ukifika Mungu atakuwa na wewe. Tusome wa Filipi, sio wa Filipi. Nataka kwenda kwa ya mwisho. Ya mwisho. Na hiyo nataka tusome kwanza kabla niwaambie ni nini. Wagalatia 5 22. Wagalatia 5:22. Na kabla tukiendelea na kusoma hapo, Elder Sila na Mr. Kavoi na Reverend Thuku na Mr. Mugo na Reverend Mutune, kuna kitu mliniambia nifanye jana tukitoka Naivasha, na nikipika Baruk nifanye ingine, na ilifanya vizuri, lakini nilifika Baruk ya altar call si kufanya. Kwa hivyo hiyo nikimaliza utakuja ufanye altar call. Tukiwa Naivasha, mnajua venye mliniambia, nimewashtaki. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Wacha ikae hivyo.
Sisi kama Wakristo, Mungu ametuangiza tukiwa na hizi vitu. Na wacha tu tukue open, sisi ni binadamu. Tuko na hizi vitu zote. Tukue tu mniambie, tuko na hizi vitu zote. Si mniambie tu vizuri. Si mseme na sauti. Utaweza kuta kama, wacha nitumie example ya Reverend Thuku juu hawezi nichapa, ni rafiki yangu. Ukienda pale unaweza kuta Reverend Thuku ako na upendo, ako na furaha, ako na amani, uvumilivu. Lakini unaweza kuta kwa uvumilivu maybe yako 99%. Si ni kweli? Si ni binadamu? Ama hata mtu kama mke wangu ama Mr. Mugo, si ni kweli? Unaweza kuta you don't have all this. So imagine wakati hapo tunaambiwa upendo. Upendo. Opposite ya upendo ni nini? Si ni chuki. Lakini kwa kizungu inatokea vibaya, hate. Inakaa mbaya. Sasa tunaambiwa kwamba ukienda mbele za Mungu kuleta hoja zako, ukienda mbele za Mungu kuleta hoja zako, na pengine uko na chuki ndani yako, pengine hauna patience kungojea ndani yako, tunaambiwa kwamba hata ukienda kunena na Mungu wakati misingi imetingika, wakati unaombea Mungu akuponye, wakati unaombea Mungu for financial breakthrough, wakati unaombea Mungu, unaomba Mungu akupee mchumba, wakati unaomba Mungu aweze kukupea kazi, unakumbuka kwamba nikiona Mr. naona rafiki yangu pale Mr. Ombati, nikiona Mr. Ombati nasema, ai, Mr. Ombati kuna mahali alinikosea. Hizi vitu ndio Mungu anatuambia kwamba hizi ndizo anataka. Wewe weka kwa projector watu waendelee kuziona kwa sababu ni za muhimu sana. Hizi kwa projector hazijawekwa, zimetolewa, wametuwekea picha hapo. Turudishie hiyo mahubiri hapo. So tunaambiwa tunda la Roho ambao Mungu anataka tukue nayo ni upendo, na upendo huvumilia. Tunaambiwa furaha ni joy, amani ni peace, uvumilivu ni patience, utu wema na fadhili na uaminifu. So tuendelee kuomba Mungu. Kama uko na opposite of this, na sidhani kuna mtu ako na zote opposite. Sidhani kuna mtu hana upendo na hana furaha na hana hizo. At least you have something among this. Kama uko na moja ya hizi ambazo unaona unaweza ongea na Mungu kupitia kwa maombi, atuwezeshe. Tujaribu tu at least tukue hata na 99% of all of this. Wakati tunaenda kunena na Mungu tukimpelekea hoja zetu kwake, itakuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi yetu yataweza kusikika na Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anatupenda sana. Imagine kama sasa furaha, kama furaha, opposite of furaha ni nini? Kama mtu hana furaha si anakaa amekasirika. Imagine sasa unaenda wapi? Tunaenda mission. Mr. Silas mission, tunaenda Meru, eh? Tunaenda Meru mission. Na mimi niko hapa nachangamka kama nyenze. Mrs. Muthame, hebu kuja ujifanye tu hujakasirika, kuja harakisha. Tulikuwa na wewe Naivasha hatukusalimiana, hata naweza kusalimia. Huyu ni msichana wangu, harakisha. Jifanye tu umekasirika na tunafanya kazi ya Mungu. Sana kwa kusalimia. Sasa unaona? Tunaenda mission. Wenye tutaenda kuhubiria watasikia kitu. Hebu rudi Mama Nta, you are smart. Thank you. So tunasema nini? Tuombe Mungu atupee. Kama uko unajua una kila kitu ambao ni kinyume na hizi, tuweze kuomba Mungu ili atupee ushindi na tuweze kumuomba atuonekanie. Tujioji, na kama kuna jambo moja ambao tunafanya ambao unafikiria unaweza improve on it, ili unapoenda kunena na Mungu wakati misingi yetu imetingika, kwa sababu sisi ni binadamu na wakati mmoja au ingine misingi yetu itatingika, tuweze kuenda kwa Mungu na ataweza kutuonekania kabisa. Ili nimalize mahubiri yangu, ili nimalize mahubiri yako, nitaomba reverend ukuje hapa. Tupigie reverend anapokuja. Nitaomba tu volunteers. Nataka mwanarika moja. Mwanarika moja. Reference mama tu hapo. Mwanarika, tupigie Judy makofi. Nitaomba mama mmoja. Mama mmoja. Kujitolea tu. Mimi hakuna exercise mtafanya. Tupigie ule mama ndio huyo. Nataka mwanaume mmoja, Aman, ajitolee tu akuje. Aman. Aman. Mwanaume. Tupigie huyu mzee makofi. Fanyaje? Aya, 1 2 3. Elder Sila, how are you? Toa koti alafu kuja.
Tupigie Sila makofi anapokuja. Huyu ni rafiki yangu. Tumetoka na yeye mbali. Mr. Sila tulikuwa na yeye youth hapa wakati mmesikia nikisema mambo mengi hapa. Na ni mzee yangu, ni rafiki yangu. Tulikuwa naye Naivasha na ndiye hizi vitu nafanya ni yeye ali insight zingine. Mr. Sila, hao watu tuwapigie makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Simujipange vizuri. Naenda kumalizia. Msikae huko nyuma. Huku kunawekwa decoration siku hizi. Tukae hapa tu karibu. Mweke line moja na nataka mtu akuwe na space yake. Na mweke line moja. Kwani hamjaienda scout? Nataka kuita pesa. Mr. Nzioka nisaidie paper bag iko hapo. Tupigie Elder Nzioka makofi. Ngojeni tu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kumaliza mahubiri. Huu mzee hapa ukiangalia hii picha, ni mtu ambaye ana furaha. Si unaona huyu mtu? Reverend Kitu, si unaona hivyo? Ana furaha. Si unaona hivyo huyu mtu? Karibia hapa kuna watu hawaoni vizuri. Unaona ana furaha. Si ni sawa? Amekosa nini? Amekosa kitu inaitwa joy. Ana joy. Imagine unaenda kazi ya Mungu katika kikundi hapa, kwaya, battalion, LCC, tunafanya kazi, mtu anakaa amenyamaza throughout. Sasa imagine umekutana na mtu na hii t-shirt kama hii town. Bwana Yesu asifiwe. Utafanya namna gani? Si utamwepa? Imagine ukikutana na Reverend Thuku ama huyu mzee wa CHF ambaye amesoma vitabu 2 saa hii, amekona hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So tunataka ikue nini? Joy. Tupigie Yesu makofi mazuri. Asante sana. Enda uketi na ukae na hiyo, ukae na hii. Wacha tupee zile mbaya Reverend Kituru. Wewe enda sasa. Hiyo ni gift yake, mpigieni makofi. Kuja hapa Judy. Judy naye tunaambiwa Judy hapa amejaa chuki. Mlisema kwa kizungu inaitwa nini? Hate. Hate. Anatakana akuwe na nini? Furaha, upendo. Sio furaha, ni upendo. Upendo, upendo. Ukikosa upendo, upendo ni tunda la Roho. Sasa anatakana akuwe na, si utoe Judy. Akuwe na nini? Upendo. Sasa, so Judy, uko na upendo? Kwa CYA kila mahali ueneze hiyo upendo na Mungu akubariki sana. Kuja hapa Mama Anita. Mama Anita naye mkiangalia hii ni vita tu kwa kanisa. Kuna wale watu wanaenda vita. Vita kwa kanisa. Unakuta kwamba kitu ikitemekana wewe ni unataka bala ungojee unyamaze, unataka kuleta vita katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba wakati misingi inatingika, wakati tunapitia changamoto kama binadamu, ukiwa na hii kitu ambayo inaitwa vita hapa, hakuna kitu itaendelea. Utaenda kuomba lakini unakuta hiyo maombi haiendi vizuri kwa sababu misingi imetingika. Unataka kwenda kuomba Mungu akufanyie jambo, lakini haiwezi fanyika ukiwa uko na wewe ni mtu wa vita kila saa. Bwana Yesu asifiwe. So unatakana ukuwe wewe ni mtu wa amani. Mama Antai yako inatoka kweli? Si ni mtu wa vita, sio unaona shida. Sasa inatakana akuwe mtu wa peace. Peace.
Na imekufaa na hiyo kala, enda uketi. Reverend kuja. Huyu ni mtu mwenye ako impatient. Wewe unapewa hizi vitu, si mnajua hizi vitu zinashikanishangwa. Reverend, usimame hapa vizuri. Hizi vitu zinashikanishangwa vizuri pole pole, si ndio hivyo? Lakini huyu aliambiwa ashikanishe hizo vitu, akaenda akaokota aweke kwa box. Kwa sababu huyu mtu ana patience. Tunaenda mahali, tuko kwa kanisa, tuna mikutano, tunafanya vitu pamoja, lakini kuna mtu hayuko na patience. Kama kiongozi wako anakuambia wacha nikueleze hii point ndio utoe maoni, wewe ushainua mkono, wewe ushaanza kunongonezana na wengine hapo. Tunaambiwa tukitaka vizuri katika kazi ya Mungu, tukitaka wakati misingi yetu imetingika, ili Mungu aweze kusikia maombi yetu ambayo tunaomba kama kikundi, kama kanisa, kama uongozi, tuweze kuwa watu wa upole, watu wa uvumilivu, tuweze kuvumilia kila kitu, tuweze kuvumilia, tukue watu wa kuvumilia, tuweze kuwa kwani hata refu wewe uko impatient, naona yako inakatika. Hiyo ni nini? Patience. Hii kitu hii inaitwa ngapi kwa kizungu mnaijua? Basi mseme. Something watch. Hii ukiweka hapa it takes like 2 days kuisha. Kuna mtu mwingine atafunja hii glass iende ifanye nini? Iteremuke haraka. So unaambiwa kuwe mpole. Hii iteremuke, iteremuke mpaka iendelee. Kanisani tukue wapole, tukue watu ambao ni patient. Reverend, enda ukae. Huyu ni chamani wetu amekasirika saa yote. Self control. Hii ya chairman imeandikwa mtu ambaye ako hot tempered. Huko nje, sisi Wakristo ndio tunaendesha magari huko nje. Unakuta kwa jam mtu mwingine anakuja ana overlap, unamuita majina ingine. Alafu unakumbuka kama aya niko na mtu hapa wa kanisa. Wakati mnaenda pale mmebebwa wengi, unaenda Nairobi ama Eldoret, lakini unajua kwa hiyo gari hakuna mtu mwingine Mkristo wa Shabab. Wakati mnaenda mnaambiwa kitu, wewe unatukana mtu. Unamwambia hujanipea change yangu. Sitaki kutukana because nahubiri. So tunaambiwa kwamba tukue na kitu inakuwa self control. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kukua hot tempered. Kuna mtu anakuwa hot tempered. Mtoto akikuja kuambia kitu anamwambia enda waambie mamako. Si ni kweli? Tunakuwa hot tempered katika kazi ya Mungu. Tukitaka tuende kupiga magoti kwa Mungu aweze kusikia hoja zetu, tuachane na kitu inaitwa hot tempered na tukue na kitu inaitwa Reverend Kituru, inaitwa self control. Self control ni ile tu, tupigie makofi Yesu. Self control. Mr. Sila, hapo imeandikwa balance. Ukiwa na mtu wa self control, you balance things. Bwana Yesu asifiwe. Unangoja kidogo kabla ukimbie kufanya kitu, unasema let me breathe in and out. It makes a very big difference. Kuna kitu unaweza ambia mtu useme I wish I knew, singesema hiyo kitu. Ni kweli? So ya pili inasema calmness, be calm. Ya tatu ni determination. Ya nne ni kuwa na confidence. Hata kama kitu inaendi vizuri, kuwa na nini? Confidence. Na ya mwisho ni willpower. So Mr. Sila, self control. Mungu akubariki. Reverend Kituru, uko na kitu ya kusema ama unataka kuketi? Asante. Kumalizia. Misingi ikitikiswa, sisi kama wenye haki tukimbilie maombi, wala sio binadamu, nguvu zetu, nguvu za kidunia, kwa sababu hazidumu. Ule mtu ataona post pale imeandikwa mganga kutoka Kitui, ukipewa hiyo kazi promotion, hata itakaa, na hata kama itakaa itakuwa ya mashida. Lakini tukingojea Mungu atupee kazi ile ametuambia na vitu ambazo ametuambia, zitakuwa na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwenye pengo kupitia kwa maombi dhidi ya kanisa letu. Kuna wakati mwingi tukienda kwa maombi Wednesday, Friday, unakuta ni mimi, ni mimi. Tusimamishe kanisa letu mbele ya Mungu. Tusimamishe nchi yetu mbele ya Mungu. Tusimamishe viongozi wetu mbele ya Mungu. Viongozi wetu hawawezi fanya kazi kama hakuna Mungu. Pia tusimamishe Pastors wetu mbele za Mungu. By the way, pastors face a lot of challenges in life. Bwana Yesu asifiwe. Na wao ndio baba zetu za kiroho. Lazima tusimame in the gap, tuweze kuwasimamisha, tuweze kuwasimamisha. Ya tatu, tusimame imara kama Yakobo ambaye aling'ang'ania malaika mpaka aling'ang'ana na malaika mpaka akapata baraka zake. Hizi baraka za Mungu tunazipata kupitia kwa maombi. Tunatakana kwamba tung'ang'anie baraka zetu. Ambia mwenzako, ng'ang'ania baraka zako. Tukue wa imani katika maombi kama Paulo na Sila korokoroni. Mnajua vile iliendelea. Waliomba, milango ya mbinguni ikafanya nini? Ikatingika. Ile ingine, wakati wa maombi, wakati unapiga magoti ama umeketi chini unaongea na Mungu wako wakati wa maombi, tusisikilize sauti zingine. Tusisikilize sauti zingine. Ana kama angesikiza sauti zingine angebarikiwa na Samueli. Mnajua vile alikuwa anaambiwa, tunafikiria wewe umekuja kuomba hapa kama wewe ni mlevi. Kama angesikiza hiyo mambo ataitwa akiomba, wewe toka, wewe amuka, kwa nini umekuja hapa? Anavurutwa. Tukienda kuomba, tusisikize sauti zingani? Tusisikize sauti za zamani. Tusisikize challenges ambazo tunapitia. Tuende kwa Mungu na tusikize sauti yake peke yake. Tuamini maombi yetu yatajibiwa. Tuamini maombi yetu yatajibiwa tunapoomba, kama vile Shadrach, Meshach na Abednego walifanya. Imagine kama Meshach, Shadrach na Abednego wangeenda kuanza maombi kama hawana imani, maombi yao haingesikika. Pia wangejiaibisha ati wanaomba na maombi isikiki. Lakini walienda wakaomba na Mungu akafanya nini? Akaweza kusikia. Nataka tusimame tuimbe mbele ninaendelea. Reverend atakuja hapa, atakuja atuombee ili misingi yetu inapotikiswa tuweze kuendelea. Nilikuwa nimeambia praise and worship wakuje wakati huu ili tuweze kuimba. Chapter ya kwanza na ya pili ni ya muhimu sana ya hiyo wimbo. Mbele ninaendelea, wimbo namba 144 ambayo inasema kwamba mbele ninaendelea, ninazidi kutembea. Sikiza hiyo maneno, hebu angalia pale. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea. Maombi, maombi uyasikie. Bwana unifanya nini? Mungu anakupandisha kutoka kwa hatua moja mpaka ingine kupitia kwa maombi. Naye chorus inasema nini? Chorus inasema nini? Bwana uniinue kwa imani. Tusome wote. Mbele ninaendelea. Ngoja kwanza. Please, let's sing as if we mean what this words say. Tusiimbe ibada ishe twende home. Ni sawa? I know today tutaombewa na hata mimi nahitaji maombi ili Mungu anionekanie. Ninapoenda mbele za Mungu na kuomba, aweze kusikia maombi yangu bila kitu yote ambayo ni kikwazo, bila kutingizwa, bila misingi yangu kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mbele nina
Endelea, ninazidi kutembea. Maombi, maombi uyasikie, e Bwana, e Bwana, nipande. Oh, e Bwana, e Bwana, uniinue kwa imani, kwa imani, nisimame, nisimame, nipande mimi, nipande milima, Nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu, nitaomba nifikishe Bwana unipandishe.
E Bwana, Oh, e Bwana,
E Bwana
uniinue kwa imani, kwa imani, nipande mimi, nipande milima,
kwa nisimame, nipande milima yote, E Bwana unipandishe.
Bwana, Oh, nisikae
duniani, ni mahali pa shetani, natazamia
mahali pa shetani, natazamia mbinguni,
mbinguni, nitafika kwa imani.
Oh, e Bwana,
Kwa imani, nisimame, nipande milima yote, E Bwana unipandishe.
nisimame, nipande mimi, Bwana, E Bwana,
E Bwana